Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump asema kuwa kikosi kazi cha kukabiliana na virusi vya korona kitaendelea na shughuli. Hii ni baada ya kusema awali kuwa kitafutwa. Shirika la Afya Duniani lilihimiza mataifa kufanya vipimo zaidi na Ghana imefanya hivyo. Je, mkakati huu unafanya kazi? Shirika la msaada wa kuhifadhi wanyamapori limeonya kuwa janga la korona ni hatari kwa juhudi zao za kuwalinda, kwani ujangili unaongezeka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Utafiti mpya umedhihirisha kuwa watu wengi waliohojiwa katika nchi 20 za Afrika wamesema kuwa watakosa chakula na maji wakati wa sheria za kutotoka nje. Hebu tuangalie idadi ya hivi karibuni. Afrika inakaribia kuwa na watu 50,000 walioambukizwa virusi vya COVID-19. Kote duniani kuna zaidi ya watu milioni 3,600,000 walioambukizwa COVID-19. Nchini Marekani, vifo vya kila siku vimepita watu 1,000 na waliofariki dunia kwa ujumla wamezidi watu 71,000. Uingereza kwa sasa ndio ina idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na korona barani Ulaya ikiwa na karibu 30,000 na ya pili duniani ikifuata Marekani inayoongoza. Afrika Kusini bado inaongoza barani Afrika ikiwa na zaidi ya watu 7,500 walioambukizwa. Afrika Kusini na mataifa mengine ya Afrika yameanza kulegeza masharti, lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusu kuzuiwa kutoka, jambo ambalo linamaanisha umasikini kote Afrika. Utafiti kutoka kituo cha kudhibiti na kuepusha magonjwa Afrika umeonyesha kuwa zaidi ya theluthi mbili za watu waliohojiwa katika mataifa 20 ya Afrika wamesema watakosa chakula na maji ikiwa hawataruhusiwa kutoka nje kwa zaidi ya siku 14. Zaidi ya nusu ya waliohojiwa walisema watakosa pesa za kujikimu. Barani Ulaya, kusimama moja kwa moja kwa utalii ni mojawapo ya mambo yanayoshusha uchumi huko. Tume ya Muungano wa Ulaya inasema hali iliyopo sasa ndio imeuingiza Muungano wa Ulaya katika mdororo mbaya zaidi wa kiuchumi tangu ule ulioikumba dunia zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Ujerumani imerekodi kushuka kubaya sana kwa uagizaji bidhaa za viwandani tangu mwaka 1991, hasa biashara ya bidhaa zinazoagizwa kwenda nje ikiwa zimeathirika vibaya sana. Na Uchina, hata hivyo, kuna dalili ya maisha kurejea kama kawaida kwa kiasi. Wakati huu ambapo jimbo la Hubei, kitovu cha mlipuko wa korona, linaruhusu baadhi ya wanafunzi kurejea shule. Wanafunzi ambao wanajiandaa kwa mtihani ndio pekee wanaruhusiwa kurejea shule na lazima wapimwe kama wana virusi kabla ya kuruhusiwa. Kama unavyoona hapa, wanafunzi wanavaa barakoa, wanaangaliwa kiwango cha joto mwilini na wanakaa katika dawati moja moja. Uchina ni karibu watu 84,000 waliothibitishwa kuambukizwa virusi hivyo, ingawa idadi hiyo inapingwa. Na tukirejea Marekani, Rais Trump amesema kikosi kazi kinachosimamia masuala yote ya maambukizi ya virusi vya korona kitaendelea kufanya shughuli zake, japo awali aliashiria kuwa kitafutwa. Rais huyo alisema kundi jingine litakalolenga kufufua upya shughuli za kiuchumi litaandaliwa, ila baadaye alibadili kauli yake. Lakini pia amesisitiza kuwa wananchi wanahitaji kurejea kazini. Zuhura Yunus anaripoti.
Safari adimu nje ya Washington kwa Donald Trump. Baada ya kukaa muda wote katika ikulu ya White House wakati huu wa maambukizi, rais huyo ametembelea kiwanda cha kutengeneza barakoa za kujikinga na maambukizi huko Phoenix. Kama ilivyo kwa maafisa waandamizi aliokutana nao, naye aliamua asivae miwani tu ya usalama. Kulingana na alama ilivyobandikwa, wafanyakazi humo wanahitajika kuvaa barakoa. Wakati wa ziara yake Arizona, jimbo litakalokuwa muhimu sana katika mpambano wa uchaguzi wa urais mwezi Novemba, Bwana Trump alithibitisha kuwa kikosi kazi cha virusi vya korona kilikuwa kinafunga-funga. Lakini baadaye alitweet kuwa kikosi kilifanya kazi mujarab na kitaendelea kufanya kazi hiyo.
Kutokomeza maambukizi ya virusi vya C0R0NA Marekani bado ni safari ndefu mno, kukiwa na maambukizi mapya 25,000 kila siku. Taasisi moja ya serikali ya Trump imesema idadi inaweza kuongezeka kufikia 200,000 ifikapo mwisho wa mwezi, huku idadi ya wanaokufa kwa siku kuwa 3,000. Katika mahojiano na ABC News, Bwana Trump alikiri kuwa watu wengi watakufa kutokana na kulegeza taratibu zilizopo.
I want to ask you about what Dr. Fauci said last night about the reopening of the country. He said it's the balance of something that's a very
It's possible there will be some because you won't be locked into an apartment or a house or whatever it is.
Inawezekana watakuwepo baadhi, kwa sababu hutofungiwa ndani ya nyumba, chumba au chochote kile.
But at the same time, we're going to practice social distancing.
Lakini wakati huo huo inabidi tusisogeleane.
We're going to be washing hands.
Tutakuwa tukinawa mikono.
We're going to be doing a lot of the things that we've learned to do over the last period of time.
Tutafanya mengi ambayo tumejifunza kipindi chote hichi.
And we have to get our country back.
Bwana Trump pia alizungumzia namna baadhi ya watu wanavyokufa kutokana na mtikisiko wa uchumi uliosababishwa na kufungiwa ndani, kutumia dawa za kulevya au kujitoa uhai. Amesema kufufua upya uchumi kutakuja na kasoro zake. Kutakuwa na milipuko mipya ya virusi, lakini Marekani lazima irejee kazini. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Shirika la Afya Duniani limependekeza vipimo zaidi kufanyika kama njia ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya C0R0NA. Huku kukiwa na uhaba wa vifaa vya kupima kote duniani, nchi kama Ghana zimetafuta mbinu nyingine kukamilisha zoezi hilo. Wanasayansi nchini humo wanafanya vipimo kwa pamoja na kuiweka nchi hiyo katika nafasi nzuri kitaalam barani Afrika. Lakini kuna uhakika gani wa vipimo hivi? Nchi hiyo imethibitisha kuwa kuna maambukizi zaidi ya 2,000 ya COVID-19 na watu 18 wamefariki dunia. Beryl Wambani anaarifu zaidi.
Katika maabara hizi za Noguchi, wanasayansi wako kazini. Wanapima sampuli kadhaa za COVID-19. Ni moja kati ya vituo 9 vilivyoko katika nchi hii. Huku mamlaka za afya zikijaribu kutafuta wale waliokuwa katika mazingira yenye virusi vya C0R0NA, maabara sasa zimejaa sampuli nyingi. Ili kukabiliana na idadi hii kubwa, licha ya kuwa na vifaa vichache, wanasayansi wamekuja na mbinu nyingine. Lakini mfumo huu una uhakika gani?
Kabla ya kuanza, lazima uweke vigezo vya vipimo ili kubaini urahisi wa kutambua virusi kutumia mfumo huu, ili uwe na uhakika kwa 100% kwamba sampuli ambayo umeamua iko sawa na ile umeamua ina virusi ni matokeo ya kweli. Inatoa matokeo mazuri kama tu vile kupima sampuli ikiwa peke yake.
Kupitia mfumo huu, Ghana imefanikiwa kupima sampuli zaidi ya 100,000, ikiwa ni moja ya idadi kubwa barani Afrika. Maambukizi nchini humo ni 1.8%.
The limitations come in when you start
Mapungufu huja wakati idadi kubwa ya sampuli hutoa matokeo ya kuwepo na virusi, na hivyo basi inabidi kurudia kupima idadi kubwa ya sampuli. Hivyo tunapoteza faida ya ufanisi kwa kufanya vipimo vingi kwa wakati moja.
Ndege zisizokuwa na rubani pia zinatumika kusafirisha sampuli hadi katika maabara. Hii ni kwa ajili ya kutoa fursa kwa mamlaka kutambua wenye virusi na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu. Na kwa wale watakaohitaji matibabu, hospitali ya wilaya ya Ga East ni moja ya vituo ambavyo wanapelekwa. Katika hospitali hii kuna wagonjwa wadogo na wakubwa. Ugonjwa huu haubagui na madaktari wanasema wagonjwa wengi wanafikishwa kutokana na watu wengi kujitolea kupimwa. Hospitali hii iko mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19 nchini Ghana. Kumekuwa na wagonjwa zaidi ya 200 na tayari zaidi ya watu 100 wamepona na kurudi nyumbani. Wanasayansi wa Ghana wamepata fursa ya kufahamu virusi hivi kwa undani zaidi na sasa wako mbioni kutafuta chanjo dhidi ya ugonjwa huu. Beryl Wambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Nchini Tanzania, baadhi ya mashirika katika sekta ya usafiri wa ndege yamewasimamisha wafanyikazi wao kazi kutokana na kupungua kwa biashara wakati huu wa janga la C0R0NA. Wadau wanajitahidi kupunguza gharama za uendeshaji ili waweze kuendeleza biashara zao hata baada ya msukosuko iliyosababishwa na virusi kumalizika.
Mashirika yamelazimika kupunguza mishahara ya wafanyikazi wao kwa zaidi ya asilimia 50 ili kumudu shughuli katika sekta hiyo ambayo imeathirika zaidi kote duniani. Tupate taarifa zaidi kutoka Tanzania na tunaungana na mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam, Sammy Awami. Sami, kuna maambukizi mapya yaliyotangazwa?
Hatujapata taarifa za maambukizi mapya hapa nchini Tanzania, lakini taarifa kubwa ambayo inaendelea kutawala hapa ni ule mkutano wa kuhusu baadhi ya wabunge wa upinzani kutokuhudhuria vikao vya bunge vinavyoendelea mjini Dodoma. Sasa leo hii spika wa bunge ametishia kwamba atawachukulia sheria wabunge hawa wa upinzani ambao hawako bungeni, kwa sababu anasema walipotangaza kuacha kuhudhuria vikao hivi wakiwa tayari wamekwisha lipwa posho zao kwa muda wa wiki 2. Sasa anasema kwa sababu walilipwa walipaswa kuzifanyia kazi. Kwa hivyo amesema ikiwa hawatafika bungeni kuendelea na vikao hivyo, basi atawachukulia hatua za kisheria. Lakini mapema leo hii pia mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam pia alitishia kuwakamata wabunge walioko hapa, lakini wabunge walioko hapa wamepuuza vitisho hivyo na kusema kwamba wao wataendelea kubaki hapa kwa sababu wana wasiwasi kwamba kuendelea kuwepo bungeni basi kuna hatarisha maisha yao, lakini pia hata ya familia zao. Lakini tukihamia nchini Kenya, kuna hatua mpya zimetangazwa leo hii katika maeneo ya eneo la Eastleigh jijini Nairobi, lakini pia eneo la Old Town mjini Mombasa. Waziri wa afya amesema watu au wakazi katika maeneo haya hawataruhusiwa kutoka majumbani kwao kwa sababu kuna ongezeko kubwa la maambukizi yanayotoka katika maeneo hayo. Hata hivyo, hatua hii imepingwa na kukosolewa na kusema kwamba itakuwa ngumu sana kutekeleza, hasa kulingana na jinsi ambavyo maeneo haya yalivyo. Lakini tunaambiwa pia kwamba maambukizi yameongezeka nchini humo na sasa yamefikia watu 580, wakati ambapo leo yalitangazwa watu 47 wapya ambao walikuwa wakiambukizwa maambukizi haya ya virusi vya korona.
Naam, asante sana. Ni mwandishi wetu huyo Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Janga la virusi vya korona linaweza kuwa limeibukia China, lakini kwa sasa nchi hiyo ina maambukizi machache kuliko Marekani, Italia na Uhispania. Serikali ya China ilitumia vifaa kama simu kufuatilia na kudhibiti mlipuko. Nchi nyingine zimeanza kuangalia suluhisho la mlipuko huu kwa kutumia teknolojia kama hiyo. Lakini mfumo wa usalama nao na udhibiti wenye utata kama wa China unafanyaje kazi? Na je, uingiliaji kati wa serikali kwa kiasi kikubwa namna hii kunaweza kuhalalishwa? Elizabeth Kazibure anasimulia zaidi.
Kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusu China kutumia teknolojia ya juu kabisa kupambana na virusi vya korona. Roboti zikisambaza vyakula kwenye hospitali, kamera zinazotambua watu kwa sura zao kisha kuwapima joto, na ndege zisizo na rubani kuhakikisha watu wanakaa ndani na wanatekeleza karantini walizowekewa. Lakini inakuwa vipi kwa teknolojia tusiyoweza kuiona kwa macho? Mfumo wa hali ya juu na wenye utata wa kukusanya takwimu na kudhibiti usalama nchini China unatumika kufuatilia nyendo za raia wake wanapokuwa na hata wasipokuwa mtandaoni. Na umethibitika kuwa unafanya kazi vizuri na wa uhakika wakati wa janga hili. China imekosolewa vikali na kwa muda mrefu duniani kote. Lakini wakati dunia inajaribu kukabiliana na COVID-19, nchi nyingi zinajaribu kupata muundo wa majibu unaofanana na huu. Hivi ndivyo wanavyofanya Korea Kusini.
Wanatumia simu yako kujua uliko, kisha wanakutumia ujumbe wa tahadhari ikiwa uko karibu na mahali alikokuwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa ana virusi vya korona.
Na nchi za Singapore, Israel, Iran, Taiwan na Urusi kwa muda zote zimeiga ama sehemu au utaratibu wote unaotumiwa na China kukusanya na kutumia uwezo wa takwimu. Nyingi zaidi zinatarajiwa kuiga mfano huo. Yote yanaanzia hapa katika kitambulisho cha taifa. Unatakiwa kuwa nacho ili kufanya karibu kila kitu nchini China. Kuanzia kununua simu ya mkononi hadi matumizi ya programu tumishi yoyote, kitakwimu zinazohusishwa moja kwa moja na kitambulisho chako. Katika maeneo yaliyofungiwa, takwimu za simu zinaonyesha mahali uliko zinatumika kufuatilia nyendo zako na utekelezaji wa amri ya kufungiwa. Ikiwa mgonjwa alitakiwa kukaa karantini, vianishi vya simu kijiografia katika simu yake vinaweza kuzipa taarifa mamlaka ikitokea anakiuka masharti ya karantini.
Taarifa zinazoonyesha mahali ulikopitia na simu yako pia zinatumika kutoa ramani kamili za mahali ulikokwenda mtu aliyekutembelea wiki 2 kabla hujagundulika kuwa una virusi. Uchambuzi wa pamoja kati ya binadamu na kompyuta unatoa taarifa kamili za nani anaweza kuwa ameambukizwa. Ikiwa alipanda treni na akawaambukiza watu, ujumbe mfupi wa simu unatumwa kutumia moja ya programu tumishi kuwatahadharisha waliokuwa hatarini kuambukizwa. Kila mtu amepewa alama yenye rangi QR code kutegemea na anavyoweza kuhatarisha wengine. Kijani hakuna hatari, rangi ya chungwa ameingia eneo linaloweza kuwa na virusi, nyekundu ikiwa amepimwa na kukutwa na virusi na bado anaweza kuambukiza watu wengine. Hakuna kati ya njia hizi zinazokufuatilia kimtandao zinazoweza kufanya kazi bila udhibiti mkali wa timu za watekelezaji kutoka serikalini. Polisi na watu wa kujitolea wamekuwa wakidhibiti kutoka na kuingia kwenye majengo ya makazi yaliyofungiwa kuhakikisha hakuna anayetoka. China ilifanikiwa kudhibiti maambukizi mapya yaliyofikia maelfu ya watu kwa siku na kisha kuyafuta kabisa ndani ya siku 5. Lakini baadhi ya watu katika nchi ambazo utaratibu huu wa kitakwimu umepelekwa kusaidia kupambana na virusi vya korona wameanza kuwa na wasiwasi na hatima yake.
Ujumbe tunaoambia serikali duniani kote ni huu: kabla hujaanza kutumia nguvu ya mfumo mpya wa kufuatilia usalama, ni muhimu serikali zijitokeze kwa uhalisia, wataalamu wa afya ya umma wajitokeze na kuthibitisha kuwa kweli teknolojia hizi zinapambana na janga hili.
Kupata uwiano sawia katika uhuru binafsi wa watu na usalama wao ni tatizo la muda mrefu kwa serikali na hata umma, na pengine labda halijawahi kutokea katika historia njia panda yenye shinikizo kubwa na linalotishia uhai kama hili.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Makundi ya mawasiliano kwenye mitandao yamekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia kukabiliana na hali hii ya sasa ya watu kutotoka nje kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya makundi ya hapa London yanatumia mtandao kuwasiliana na watu wanaojitolea ambao wanashona mavazi ya madaktari na kupeleka barakoa za ziada mahospitalini na pia kutengeneza vimiminika vya kusafisha mkono. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Katika juhudi ya kukabiliana na ugonjwa wa korona, kundi dogo la watu wabunifu wamejumuika pamoja kutengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya wafanyakazi wa afya NHS walio mstari wa mbele. Kundi la Mutual Aid Hackney Wick la hapa London huwakusanya washoni waliojitolea. Wengi ya hawa wanafanya kazi kwenye kampuni za mitindo na sasa ndio hawana kazi.
Kwa kawaida madaktari wengi hawavai magauni, huvaa tu nguo zao wenyewe kama suruali na shati.
Lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 sasa wanahitaji kuvaa mavazi haya.
Tumeambiwa kuwa shirika limeagiza mavazi hayo, lakini bado hayakuwasili, na nafikiri hili ni tatizo la kitaifa, kwani kila mtu anaagiza kwa msambazaji huyo huyo na kuna matatizo ya utengenezaji na utaratibu wa ugavi.
Dr. Ward akapeleka ombi lake kwenye kundi la mtandao Mutual Aid Hackney Wick na wao wakaanza kutengeneza wenyewe mavazi haya. Lakini mavazi ya madaktari ni mojawapo tu ya vitu ambavyo wafanyakazi wanahitaji kwa haraka ili kujihifadhi wakiwa kazini. Kutokana na uhaba wa vifaa, kumetolewa wito wa mashirika mengine kuchangia kwa haraka vifaa vyao wasivyovitumia vya kinga binafsi.
Mwanzo tulikusanya barakoa 300 na kuwapelekea madaktari katika hospitali 5 tofauti za NHS, wauguzi na wauguzi wa kijamii na hata mama yangu. Kwa vile hatua hii ilifanikiwa sana, nimeona kwamba hivi sasa wafanyakazi wa afya wa mstari wa mbele wanahitajia sana barakoa, na ndio nikatoa wito kupitia ukurasa wangu wa Instagram.
Juhudi nyingine iliyofanyika mjini London na kundi la wanakemia katika chuo cha Imperial College limekuwa likitengeneza vimiminika vya kusafishia mikono kwa kutumia kemikali za akiba za shirika la afya NHS.
Nadhani kila mtu anafikiria kwamba ikiwa NHS itafanya kila kitu ili kudhibiti virusi hadi ipatikane chanjo na njia ya kuokoa maisha, ni vizuri tujitahidi. Inanivutia sana kuona kila mtu anataka kusaidia, kuungana mikono na kujaribu kupata ufumbuzi kwa pamoja.
Naam, umoja ni nguvu. Suluma Kasim, BBC.
Shirika kubwa la kusaidia hifadhi ya wanyama limeonya kuwa maendeleo ya Afrika yalifikiwa katika kipindi cha miaka 30 yanaweza kuharibiwa haraka sana na COVID-19. Mkurugenzi mtendaji wa Tusk, shirika linalosaidiwa na mwanamfalme Prince Charles, ameiambia BBC kuwa janga hili limefanya kuongezeka kwa ujangili wa wanyama. Ifuatayo ni taarifa kuhusu mazingira ikisimuliwa na Zawadi Machibya.
Ukaguzi wa mbuga pana zaidi katika jimbo la kaskazini magharibi nchini Afrika Kusini.
We out on a call for a rhino that was poached.
Nico anaendesha shirika la kujitolea Rhino 911.
And yeah, we hope the calf is
Tunatumai faru huyu mtoto bado yuko hai.
Faru huyu mtoto ana umri wa miezi 2. Mama yake alikutwa amekufa na pembe yake imenyofolewa. Amechomwa dawa ya usingizi, macho yake yamefungwa bandage ili kupunguza kihoro safarini. Ni faru wa 4 yatima kuokolewa katika kipindi cha mwezi uliopita. Shinikizo katika sekta ya wanyamapori wa Afrika ni kubwa na hali inazidi kuwa mbaya. Sekta ya utalii imeporomoka. Idadi ya watu wanaopoteza kazi inaongezeka na wengi sasa wameanza ujangili ili wapate chakula.
Watu wamekata tamaa, watu wanaishi katika hali mbaya wakihangaika kupata namna ya kuishi angalau mahitaji muhimu. Unajua, nimeona ikipanda na naweza kusema mara 10 katika mbuga za wanyama. Ni kipato na kujikimu, ni swala la uhai.
Ni katika uwanda chini ya mlima Kenya, askari wa wanyamapori wanafanya doria. Picha hizi zilipigwa maalum kwa ajili ya BBC. Ni Lewa, kito cha thamani katika ngao ya wakfu wa Tusk, Tusk Trust. Wanalinda baadhi ya wanyama walio hatarini zaidi kupotea duniani. Mwana Mfalme William anayeunga mkono na kusaidia sana shirika hili aliomba uchumba kwa Kate Middleton hapa. Sasa unaelekea kupoteza karibu dola milioni 2.5 mwaka huu.
Hili bila shaka ni tishio kubwa zaidi ambalo tumewahi kushuhudia katika hifadhi ya wanyamapori duniani katika kipindi cha miaka 30 ya kazi yangu. Tumewahi kuwa na shinikizo kubwa la biashara haramu ya wanyamapori na bado linaendelea.
Ni vita vya kudumu. Janga halijazuia magenge ya wahalifu wa kimataifa. Wana lengo. Pembe ya faru ina thamani kubwa kuliko dhahabu au dawa za kulevya aina ya heroin, na inashawishi mtu kufanya kazi hiyo.
Pindi watu hao wanapokuwa hawana cha kufanya, hawana kazi, wanataka mapato. Wanaweza kujaribu mambo mengine kama labda ujangili wa faru, ujangili wa tembo na kuuza pembe zao kujipatia kipato kwa maisha yao.
Inagharimu pesa nyingi sana kuwalinda viumbe hawa dhidi ya binadamu, na pesa nayo sasa inakauka. Zawadi Machibya, BBC.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Rais Trump amesema kikosi kazi kinachosimamia masuala yote ya maambukizi ya virusi vya korona kitaendelea kufanya shughuli zake, japo awali aliashiria kuwa kitafutwa. Na hatimaye polisi Marekani walishangaa walipolisimamisha gari lililokuwa linaendeshwa vibaya. Walipata kumbe dereva alikuwa mvulana wa umri wa miaka 5. Mvulana huyo alisema kuwa mama yake alikataa kumnunulia gari aina ya Lamborghini, kwa hivyo akalichukua gari la wazazi wake kwenda kujinunulia mwenyewe. Bahati mbaya alikuwa na $3 pekee. Na hatuna cha ziada, kwa heri, kesho majaliwa.